Kwa kutusaidia William Ruto akakuwa rais. Mimi tu hapo nikiwa karibu karibu nikapata kazi. Nikajua mimi nilikuwa mtu ya kufungwa. Nilikuwa nimepangiwa kwenda jela. Si Mungu amepindua. Wale binadamu walinipangia kwenda Kamiti. Mungu akanipangia niende Karen. Na huyu msichana yeye huyu anaitwa Jematia. Huyu ni dume huyu. Huyu hapa Jematia. Huyu mimi nilimwambia yeye. Unajua nilikuwa nimepanga kupeana huko Masaini aolewe huko. Si mnajua? Na ningekwambia watu ya Baringo kwa sababu walikuwa wanahitaji uongozi wake. Huyu nikamwambia usiogope kushikwa. Ukifungiwa siku mbili tatu utachaguliwa asubuhi mapema. Sijaelewa kwa sasa. Sasa ni mjumbe si mjumbe. Hii maneno ya uoga ni kitu ya kiongozi wote ambaye ni muoga, msitake hata kuwa karibu na yeye. Kupatia mkono wa kusalimia, msikubali kuchukua. Kama sisi hatungekuwa watu watuogopi, tulitishwa tumwache William Ruto, tukafanyiwa madhara, tukasimama kidete, tumefika. Na hao wasichana wawili ya kwetu mwapigie makofi. Huyu ni mama na huyu wale wa yolo hawa. Hawa ni ndugu hawa. Na ile wanaume waliambiwa wakaingia chini ya meza, hawa walisimama kama wanaume. Asanteni. Kwa sababu ile vita ilikuwa pale haikutaka muoga. And these two daughters of the mountain walifanya kitu ya maana. Kwanza mimi niliona hata wanaume ndio wako na muoga zaidi hata kuliko wamama. So.